بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Anaendelea Al-Imam Haddad rahimahullahu ta'ala katika Nasaihu Diniya kutufahamisha masala ya taqwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa alaika, na juu yako na kuhusia, an la tazala khaifan, usiache kuwa mwenye hofu, daima uwe kwenye hofu, wajilan, tena kwenye uoga kabisa, min su'il khatima, kutokana na mwisho mbaya, khatima mbaya, uogope daima, mtu uwe katika hofu, sije nikafa katika hali ambayo si nzuri. Fa inna Allaha muqallibul qulub, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake anaitwa nani? Muqallibul qulub, anageuza nyoyo anapotaka. Ushafahamu? Unaweza ukajikuta sasa hivi unaswali nini nini nini, ghafla ukateleza pop, ukafanya yale kwa mabaya. Kwa hiyo ujitahidi uwe katika woga, usiwe unajiamini kwa bwana we mimi Muislamu bwana, mimi naswali bwana. Mwenyezi Mungu anakuonja. Yahdi man yashau, anamuongoa amtakaye, wa yudhillu man yasha, na anampotosha amtakaye. Wa fil hadithi sahih, na katika hadithi sahih, walladhi la ilaha ghairuhu, na apa kwa asiyekuwa Mola isipokuwa yeye, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atafanya amali za watu wa peponi, hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, hata haiwi baina yake yeye na baina ya pepo ila dhiraa moja. Dhiraa ndo hii, baina yake yeye na baina ya pepo kuna dhiraa moja tu. Fayasbiqu alayhi alkitab, basi kinamtangulia kitabu yale aliyoandikiwa. Fayamalu biamali ahli nari, basi anatenda matendo ya watu wa motoni. Fayadkhuluha, anaingia motoni. Wa inna ahadakum, na hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli nari, anafanya matendo ya watu wa motoni, anafanya hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, hata haiwi baina yake na baina ya moto ila dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitabu, kitabu kinamtangulia. Fayamalu bi'amali ahli aljanna, anafanya matendo ya watu wa peponi. Fayadkhuluha, anaingia. Sasa hapa hadithi hii kwa watu wa awamu hawawezi kufahamu, kwa sababu kamwambia mtu wewe fanya alichokuandikia Mungu ndio utapata, tayari unambabaisha, anaona kama ni hivyo si swali tu, si nikae tu nisubirie kufa tu alichoniandikia Mwenyezi Mungu. La, hii ni ghaib, kuwa Mwenyezi Mungu ndo anayejua wewe utaenda peponi au motoni. Sasa mimi nifanye nini? Wewe ufanye jitihada ya amali, kwa sababu utashuhudiwa vipi? Sisi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu. Ukifanya wewe matendo mema tunakushuhudia kwa wema, na kama umefanya matendo mabaya tutakushuhudia kwa maovu. Kwa hiyo mtu ajitahidi afanye amali, amombe Mwenyezi Mungu husnul khatima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatujua sote sisi. Ni kile kisa kinaelezwa kisa kuwa alikuwepo mabwana wawili wakiishi katika nyumba moja, mmoja akikaa juu, mmoja akikaa chini. Tunafahamu bwana, yule aliyokuwa anakaa juu alikuwa ni mtu mwenye kuswali sana, na yule anayekaa chini alikuwa mlevi kweli kweli. Tunafahamu bwana. Safari moja, simu yako naite. Safari moja yule aliyekuwa juu, yule aliyekuwa mwema akatamani, akasema nishaswali sana, wacha leo niende kwa huyo wa chini huyu anifundishe kunywa, maana alikuwa akilewa. Na yule wa chini akaona mimi bwana nishalewa sana, Bora leo niende kwa huyu alikuwa juu anitubishe, nifanye mema. Kwa yule akawa anateremka na huyu anafanya nini? Bana, katikati wote wakafa. Sasa ukiangalia yule aliyekuwa akifanya mema, kwa vile makusudi yake alikuwa kwenda kufanya uovu, anaingia wapi? Motoni. Na yule aliyekuwa akifanya maovu kataka kwenda kufanya mema, ataingia wapi? Peponi. Kwa hiyo siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Al-umur bi khawatimiha, mambo yote yanaangaliwa mwisho. Ndio natakiwa muombe Mwenyezi Mungu husnul khatima, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima, kwa sababu hujui mwisho wako uko vipi. Kwa hiyo unatakiwa wewe ujitahidi ufanye ibada, lakini uwe wakati huo unaogopa. Ndio anachotuambia huyu bwana, usije ukajiamini sana ukajiachia sana, kumbe. Kwa hiyo urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema alhadith wa fihi ghayatu takhwif, na katika hadithi hii kuna ukomo wa kuhofisha li ahli taqwa, kwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wal istiqama, na wale wenye misimamo, fadlan an ahli tafrit wa takhlid, achilia mbali kwa kuchelea hawa ambao wenye kuchupa mipaka. Maanake hadithi hii wanayoweza kuifahamu na wakaifanyia kazi ni wale wacha Mungu zaidi, tofauti wale wenye kufanya maasi. Mtu aliyekuwa mcha Mungu hadithi hii anaiogopa sana, anaona nimehangaika mpaka pepo ile pale naiona, nafanya amali mbaya naingia motoni, anaogopa. Lakini yule anayefanya maasi anaona kama ikiwa hivyo mimi nafanya maasi alafu ikatokea nikafanya taa nikaingia peponi, si ndio bora hiyo? Tafahamu hapo? Wakana baadhi salafi salih yaqul, na alikuwa baadhi ya watu wema wakisema, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma amina ahadun ala dinihi, hakujiaminisha yoyote juu ya dini yake, an yuslaba, kuwa ikapokonywa, illa suliba, ila hupokonywa. Maana yake yule yoyote ambaye anajiamini kwa imani yake ipo tu bwana, mimi Muislamu bwana, mimi naswali bwana, akawa anajiamini sana, hana woga wa kunyang'anywa imani yake, basi mtu kama yule ndo ananyang'anywa imani yake. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake wewe siku zote ujione ni mpungufu kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, mimi nafanya amali, najitahidi, basi ya Rabbi husnul khatima, ya Rabbi husnul khatima, nipate mwisho mwema ya Rabbi. Nafanya naswali, lakini hii yote ni nini? Taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kuswali kwako, kufanya kwako ibada, kufanya kwako wema, si ujanja wako, si nguvu yako, bali nini? Taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kwa ni wewe na yule ambaye haswali mna tofauti gani? Nyote ni waja wa Mwenyezi Mungu, nyote kakuumbeni nani? Mwenyezi Mungu. Nyote mna macho mawili, mashikio mawili, pua moja, mdomo moja, hamna tofauti. Lakini tofauti iliyokuwepo nini? Wewe Mwenyezi Mungu kakuwafikisha, yule hakumwafikisha. Sasa wewe kwa vile kakuwafikisha ufanye nini? Umshukuru. Ndio maana Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unajikera, unaamka usiku, unafanya ibada mpaka miguu inavimba, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kashakwambia nini? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma, wewe hujaandikiwa madhambi kabisa, wewe bado wewe unafanya ibada chungu nzima. Mtume akamjibu nini? Afala an akuna abdan shakura, je, nisiwe ni mja wa kushukuru? Sasa fikiria Mtume shukrani yake ndio siku kucha anaswali. Sisi shukrani zetu tunakoroma tu. Unajua tu sitaamka alfajiri niswali, kwani tatizo nini? Hatuna wasiwasi, hatuna hofu. Ushafahamu bwana? Sasa lazima Muislamu uwe na nini? Na hofu. Kwa sababu ukiwa na hofu utashindwa kufanya maasi. Utakapoona kuna jambo kosa dogo tu unataka kulikaribia, utaona sijakuwa hii ndio ile ule muda aliotaja Mtume huu kwa nikafanya amali ya watu wa motoni nikaingizwa nini? Unajiepusha. Ndio faida ya hadithi hii. Hadithi hii haikuja kutuambia tu kama mambo yote yashaandikwa, la, hii sisi kutupa hofu. Kwa utakapokuta kuna maasi, kuna jambo baya, usilikurubie, kwa sababu hujui, huenda kwa kufanya kwako maasi ya jambo lile ndio kawa nini, ndio ikawa unaingia motoni. Lakini vile vile ikawa wewe huna taa, lakini ikawa inakuraghibisha kufanya taa, kwa sababu kule kufanya kwako taa huwezi kujua taa ile ndio ikawa sababu ya kuingia nini, peponi. Kwa hiyo hapa kuna kitu kikubwa ndani ya hadithi hii ambayo tunatakiwa sisi tuifanyie kazi.
Anasema qad kana salafu salih rahmatullah alayhim fi ghayati alkhawf, na walikuwa hao salafu salih hao masahaba matabi'i hao walikuwa nini? Fi ghayati alkhawf, walikuwa katika hofu ya hali ya juu kabisa, min khatimati suna, mwisho mbaya, maa salahi amalihim, pamoja na kuwa na matendo mema mengi, wa qillati dhunubihim, na wana madhambi machache mno, lakini wakihofu, wakiogopa. Wafikiria Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipokufa Mtume sallallahu alaihi, astaghfirullah, kabla hajafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa majina ya wanafiki. Saidina Hudhaifa ibn al-Yamani alimpa majina ya wanafiki toka wakati wake mpaka kusimama kiyama wote. Mtume alimwambia fulani bin fulani mnafiki, fulani bin fulani mnafiki. Saidina Umar alipopata habari akaenda mbio kwa Saidina Hudhaifa, akamwambia Mtume kanitaja mie nimo humo. Saidina Umar huyo sahaba mkubwa, kucha halali, anafanya ibada, anaenda kuuliza bwana, mimi hajanitaja? Akamwambia la, wewe hajakutaja. Mfahamu hapo? Sasa angalia namna ya hofu gani waliokuwa wanayo masahaba. Fahamu bana, masahaba. Hata qala ba'dhum, hata wakasema baadhi yao, lau uridha alayya almautu ala alislam bibabi alhujra, lau nikaambiwa nichague baina ya kufa hali ya kuwa ni Muislamu mlangoni, mlango wa chumbani kwangu, wa shahadatu bibabi dari, na kupata shahada katika vita, maanake ukafa hali ya kuwa ni shahidi katika mlango wa nyumba. Anasema lakhtartu almaut ala alislam ala babi alhujra ala shahadati ala babi dar. Basi anasema ningechagua nipate umauti juu ya Uislamu pale mlangoni kwa chumbani kwangu kuliko kwenda kufuata shahada mlangoni wa nyumba yangu. Kwa nini? Lianni la adri, sababu anasema mimi sijui malladhi yu'ridu liqalbi, kitatokea nini katika moyo wangu, fima baina alhujra ila dar, ila babi dar, baina hapa chumbani na mlango wa nyumba hapa katikati, sijui kitakanipitikia nini, ikaja badala ya ile kupata umauti juu ya Uislamu nikakosa yote, nikawa nimekufuru. Kwa hiyo bora kama hapa napata nini kufa juu ya Uislamu, bora hapa hapa. Hivyo ndo alivyokuwa na hofu. Unafahamu bana? Anasema waqala akhar, na akasema mwingine, li baadhi ikhwani, anamuhusia mmoja katika ndugu zake, anamwambia idha hadarani almaut, ukinikuta umauti, faq'ud inda ra'si, kaa pembeni yangu kwenye kichwa changu, wanzur, natazama, fa in ra'aitani qad mittu ala alislam, ukiniona nimekufa juu ya Uislamu, fakhudh jamia ma ma'i fabi'hu, basi chukua kila kitu changu kakiuze. Wa khudh bihi sukaran wa lawzan, na chukua badali yake nunua sukari na lozi. Wafarriqu ala sibyan, wape watoto, wagawie watoto. Wa in raaitani qad mittu ala ghairi dhalika, na ukinikuta nimekufa juu ya hali sio kwa hiyo, fa'alami nnas, basi wajulishe watu, liyusalli alayhi, ili waniswalie. Man arada yusalli ala basira, mwenye kutaka kunswalia. Tunafahamu bana, kwa kutaka mwenyewe, fahamu eh? Kwa hiyo hapo anatuonyesha huyu bwana kuwa ikiwa amepata umauti juu ya Uislamu, maana yake nini? Maana yake hata kama hamjamswalie hana neno, kashapata mwisho mwema, kwa hiyo ishamtosha. Tunafahamu bana, ndio maana nasema ni ya dhal jalali wal ikram amitni ala dini lislam. Hiyo ni katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa usome kwa siku mara 7. Wa kana qad dhakara lahu alamatu ya'rifu biha alfarq baina al-amrayn, alikuwa amemfahamisha alama ya kujua ima amekufa juu ya Uislamu au sio juu ya Uislamu. Qala faraitu qad mata ala alislam, basi anasema nikamkuta amekufa juu ya Uislamu. Wa fa'ala ma amarahu bihi, akafanya yale aliyoamrishwa, min atasadduq ala sibyan, kuwapa sadaqa watoto. Wa hikayatun fi dhalika kathiratun mashhura, na visa vyao katika masala kama haya ziko nyingi mno, hizo alizotutajia zinatutosha. Wallahu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما.
وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم.